Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna yeyote anifahamu? Kumaanisha mimi si mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Ila nimekuja kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Amekuwa mwaminifu. Mungu amenilinda. Jinsi nilivyo ni nguvu za madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenilinda, amenihifadhi. Tangia tuonane na nyinyi miaka iliyopita kama miwili mitatu, leo hii ningali mzima ndani ya Yesu. Kwa jinsi mlisema hakuna mwenye amenisahau, Mungu awabariki.
Shukuru Mungu kwa kuwa amenitoa mbali, mahali nimefika, nimekarimu tu mkono wa Mungu. Yeye singekuwa hapa mahali niliko. Namshukuru Mungu sana sana, hasa haya madhabahu imenitoa mbali. Najua wengi hamnifahamu, lakini mimi hata kubatizwa nilibatizwa hili kanisa, na hata watoto wangu wamebatizwa hili kanisa. Ni vile nimeenda mbali, nimeoleka, mimi ni wa kaunti ya Waiguru kule Kirinyaga. Sasa lakini kwetu ni hapa Nyuhunyu kwa the late Charles Mkutwa. Mimi ni wa hapa karibu, sio mbali, lakini sasa nimekuja kutembea huku. Huyu kijana wangu, huyu ni kijana wangu, ndio mnaona ananishikia ili nisichoke. Wacha nishikie mamangu asichoke. Sasa ye ni wa hili kanisa na nilimwacha mikononi mwa hili kanisa, nikasema huyu ni wenu. Na nashukuru sababu kanisa limemshikilia. Namshukuru Mungu kwa yote, sababu kama sio Mungu hangekuwa hapa mahali aliko. Kanisa limembadilisha sana, nashukuru sana. Nawashukuru kanisa. Kuna wakati kanisa limekuja kwangu huko Kirinyaga, hawa huyu bishop, kuna group ilikuja huko Kirinyaga kunisaidia mambo, nilikuwa nimepoteza mzee wangu. Sasa walikuja wakapanga wakati wao wakakuja, na nashukuru sana sababu walileta maombi kwa boma langu, na nashukuru sana. Nashukuru kanisa sana, mmesimama nami, na nawashukuru na Mungu awabariki sana sana sana, sababu kama sio hili kanisa mimi sijui ningekuwa wapi. Nashukuru tu Mungu kwa yote, na sina mengi, ni kuwashukuru tu sababu sina la kusema. Yaani ni furaha moyoni, furaha nyingi sana, sababu vile mmetushikilia sana. Hasa nyumba yangu mmeishikilia. Hata kuna msichana wangu huwa anaishi kule Lurambi, siku hizi nimesikia ameanza kukuja hili kanisa. Sasa nashukuru sana, nashukuru kwa yote. Mzidi kuwashikilia watoto, sababu kanisa ndio msingi wa maisha. Kama sio kanisa, hakuna jambo lolote linaweza fanyika maishani mwako. Mshikilie hao watoto ili nao waendelee kukaa kwa hili kanisa na waone mafanikio sababu ya hili kanisa. Nawashukuru sana kwa yote. Mbarikiwe sana sana sana. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bendera ya Bwana. Mimi ni mmojawapo, nashukuru Mungu pia amenitoa mbali. Hata vile tulikuwa kwa safari, Mungu ametuongoza tukafika salama. Na nafurahia Mungu kwa sababu nimewapata mko wazima, pia sisi bado tuko wazima. Kwa majina ni Harriet Kalefa.
Naitwa Violet, mamake Junior. Asanteni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nafikiria kwamba huku ni nyumbani Na mara mingi tunapatana, saa zingine kwa ajili ya safari Mungu anatuongoza. Amen. Sababu tunakimbia huku na kule, kidogo huku kidogo kule, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa safari kutoka Nairobi tumetembea vizuri. Tulikuja kikazi. Mimi nilikuja kikazi kule Msalaba. So nakaona ya kwamba hata kama nimekuja, wacha tushirikiane pamoja leo ndio tuonekane katika upendo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuko wazima na nafikiri Mwenyezi Mungu akuwe pamoja nami pamoja na nyinyi kwa upendo wa Mungu. Mbarikiwe sana. Kwa majina Nixon Luvembe, Pastor.